Habari yenu? Lunga Lunga hoye! Kwale hoye! Sasa mimi sitaki kusema mengi kwa sababu rais akishasema tunapunguza sauti. Kile nataka tunihimize ni kimoja. Mumeona Rais wa Jamhuri ya Kenya akisimama hapa na anahutubu, anazungumza kuhusu maendeleo. Je, nataka niwaulize wale wako katika Sudan, nchi ambayo imeporomoka, kuna vita kila siku, marisasi na mabomu zinaruka. Nataka niwaulize, je, kule kunaweza kuwa na mkutano kama huu watu kuongea maendeleo? Inawezekana? Basi la muhimu kabisa, msingi ambayo ni lazima tusichezee kamwe, ni msingi ambayo unalinda amani. Tunaenda kwa uchaguzi kila baada ya miaka 5 kwa sababu katiba yetu iko katiba ambayo inasema demokrasia ndio njia ya kupata uongozi, sio njia za mkato. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru wakaaji ama wenyeji wa Kwale na viongozi wa hapa, kwa sababu ule msukusuku ulikuweko kidogo, sasa unazidi kudidimia. Lakini la muhimu, tudumishe amani ndio taifa letu liende mbele. Hatuwezi kujenga aggregation parks, hatuwezi kujenga yale madaraja, hatuwezi kujenga mashule, hatuwezi kujenga mahospitali ikiwa tutaingia kwa vita. Na msiende mbali, mkiwa na nafasi kwa masimu zenu hizi, mimi najua mnaona YouTube, mnaangalia yale yanatendeka. Weka, angalia Al Jazeera kidogo, uone yale yanafanyika Sudan, yale yanafanyika Gaza, yale yanafanyika Ukraine na ni nchi zingine za Afrika. Alafu mtajua kwamba kucheza na amani ni hatari. Kwa hivyo vijana wetu, ndugu zetu, hata mkiwa na shida, tutumie njia ya halali ya kidemokrasia tutatue, lakini tusijaribu kwenda kwa njia kombo. Asanteni sana, Mungu awabariki.